Huru.
Ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi wa 11 2023. Tumebakiwa na siku 31 kabla ya kumaliza mwaka 2022 na kuanza mwaka mpya 2023. Nimesema hivi kwa sababu kutokana na mada husika katika kipindi mubashara kabisa ama moja kwa moja kutoka studio zetu jijini Dar es Salaam, Meza Huru inaendana kabisa na kukukumbusha kwamba zimebaki siku ngapi. Tuko mezani tunazungumzia wakati tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kuna sikukuu zinakuja, wengine wako kwenye mapumziko, kuna sikukuu ya Krismasi, kuna sikukuu ya mwaka mpya, alikadhalika yawezekana na wewe mwenyewe umejipa mapumziko kufurahia baada ya kufanya kazi ama mwenyewe kujiajiri na kufurahia matunda ya jasho lako kwa muda wa miezi takriban kama 11 hivi, wa 12 unasema tupumzike. Sasa ndio wakati ambapo unakutana na sikukuu. Sasa kwa wale wazazi ambao yawezekana tuna watoto ambao tunawasomesha kwenye shule ambazo za kulipia, aidha baadhi ya shule za serikali kuna ada, lakini pia hata shule binafsi kuna ada, lakini hata kwenye vyuo mbalimbali watu wanatakiwa pia walipe ada. Tunatazama kipi kipaumbele sasa hivi katika kuwakumbusha tu sikukuu au ada. Sikukuu au ada ndio kitu ambacho tunatazama, na hii imetokana na labda changamoto ambazo zinatokea kwa wakuu wa vyuo ama wakuu wa shule mbalimbali. Kinapofika kipindi cha kudaiana ada Januari, basi kuna kuwa mshike mshike kweli kweli, kila mzazi anakuja na sababu yake. Kwa hiyo unakuta mtoto aidha anachelewa kuanza shule, lakini wakati huo tunavyoanza Januari unajua kabisa kwamba Januari mwakani kutakuwa na ada kama miezi mingine. Naitwa Sande Temba, ndiyo mwenyekiti ama muongoza mjadala mezani kama ilivyo ada. Baadaye nao utapata nafasi ya kupiga simu ama kutuma arafa yako kwenye mitandao yetu ya kijamii ITV, Facebook na YouTube. Tuko live pia popote pale duniani tunaonekana. Kama nilivyosema, Sande Temba ndo atakaye muongozaji kipindi, lakini tumemwalika Emish Mwakisale. Emish Mwakisale yeye ni mkurugenzi wa Emish Training Center, ipo Sinza Mapambano. Mwanadada mchakalikaji, mpambanaji kweli kweli, ameamua kujiajiri mwenye. Emish, karibu sana. Naamini tutajifunza mengi. Wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao mnadai sana ada, mnasumbua
Ah, hapana. Hapana, hapana.
Au wale watu ambao mnajiandaa kwa ajili ya sikukuu zaidi alafu mnasahau ada, mnakuja kuhangaisha sasa watu
Kwa kweli hapana, yani vyote vyote niko hapo katikati.
katikati.
Yes, niko katikati.
Asante. Basi pamoja na Emish tunaye Lameki Matemba, yeye anachukua nafasi ya mzazi, lakini pia alishawahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mount Maria Nursery and Primary. Kwa hiyo ana uzoefu kidogo wao utaratibu ulikuwaje, mwenyekiti wa bodi upande wa wazazi. Kwa hiyo anajua mambo mengi pia, wanakaa wanashauriana na uongozi wa shule. Alikadhalika Lameki Matemba, tunashukuru kwa kuja kwako, si mara ya kwanza, lakini tumekuita, tunaamini uzoefu utakuwa mkubwa sana na watu watajifunza sana.
Yeah.
Karibu sana.
Kabisa kabisa.
Sasa sio utatetea wazazi ama walimu, ushacheza kote kote.
Asante. Kote kote nitakuwa hapo katikati.
Kote kote.
Yes.
Kwa hiyo watu watajifunza.
Yeah, si hiyo tuna ni miongoni mwa wale wanaojiandaa kwa ajili ya sikukuu pia. Kwa hiyo nitakuwa shule, nitakuwa ada, nitakuwa sikukuu, yote yatakwenda.
Asante. Pamoja naye basi tunaye Shilei Kasim, yeye ni mtaaluma kutoka Brothers Academy, wako Banana Ukonga wa Shilei, karibu sana. Naamini na nyie mnawaandaa vijana ambao aidha wako nje ya shule, wale waliomaliza, umeniambia na watu wa QT sijui na wengine kuhusu masuala ya kujiajiri pia. Elimu wanapata lakini wanalipa ada. Kwa tutajua na nyie uko wapi.
Na ndio maana leo niko hapa pia wa alert kidogo.
Na tutajua mifumo yenu hiyo ikoje, kama ni mifumo ya kumbana mzazi ama vipi, tutajua, au sio?
Ya, ni rafiki sana, nadhani wataijua baadaye, haina shida.
Basi mtazamaji, nakusi baki nasi kuanzia majira haya mpaka pale ambapo tutatamatisha kipindi hiki cha Meza Huru. Nitakupa nafasi pia kama nilivyosema ya kupiga simu. Tuko huru kweli kweli. Unaruhusiwa kutoa maoni, kumuuliza yoyote ambaye yuko hapa, ili mradi tujifunze tu. Pia mpe taarifa mwenzako, kwa sababu tunakwenda kwenye kipindi tunasema chakula bata cha starehe cha kufurahi, alafu ada. Sasa mpe mwenzako naye ajue kwamba anajiandaje andaje. Au sio bwana Matemba? Nianze nawe Lameki Matemba, kutokana na uzoefu wako, umeshakuwa mwenyekiti wa bodi ya shule Mount Maria, Mount Moria.
Kabisa kabisa. Mount Moria. Yes.
Mount Moria, lakini pia wewe ni mzazi, unajua umuhimu wa sikukuu.
Yeah.
Hata bahati nzuri pia wewe ni Mchaga, nyie ndio ambao mnafanya maandalizi mengi ya mwisho wa mwaka kwenda kwenu kuhesabiwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Kabisa.
Mnakula sana bata, alafu baadaye sasa kule tunaanza kugombana.
Yaani wenyewe wanasema bata la Christmas linaanzia Uchagani ndio linakwenda maeneo mengine.
Bata la Christmas sehemu nyingine. Haya, hebu niambie sasa, tunazungumzia sikukuu na ada hii ikoje Matemba?
Okay, sikukuu na ada, kila jambo lina mipango na taratibu zake. Kuna vitu ambavyo haviji ghafla. Miongoni mwa vitu ambavyo haviji ghafla ni sikukuu, na sikukuu kama ya Christmas ni sikukuu ambayo mtu unaijua Mwaka mzima. Na sisi wa kaskazini ambao mara nyingi huwa tunapenda kula sikukuu pamoja na ndugu na jamaa na wazazi wetu, ni jambo la kujipanga. Lakini pia ada sio kitu cha dharura, ni kitu ambacho najua labda mwaka huu mtoto wangu anaanza shule au mwaka huu mtoto wangu yuko shule anatakiwa kulipiwa na nini. Kwa hiyo cha kwanza hapo ni mipango, unajipangaje usije ukakutana nayo ghafla. Kuna vitu ambavyo yani ukifikiria na usipoviwekea mkakati tangu awali vinakuja kukupa shida baadaye. Miongoni mwa vitu hivyo ni wale wanaosahau kwamba baada ya sikukuu kuna majukumu mbele. Jukumu la ada ni jukumu la msingi kabisa. Unaweza ukafurahisha watoto Christmas, wakafurahi vizuri, wakala vizuri, halafu ikafika Januari wakaenda shuleni, ikawa kero, ikafuta hata kile chote ambacho umekifanya wakati wa sikukuu. Kwa hiyo cha kwanza ni kujipanga, na hilo nimekutana nalo na wazazi wengi kama walivyosema. Nimewahi kuwa kwa miaka 8 kama mwenyekiti wa wazazi, mwenyekiti wa bodi wa shule ya Mount Moria pale kibanda cha mkaa. Nimekutana na hizo changamoto za wazazi wanaokuja kuomba, sasa tunaomba tuongezee siku 10, ninaomba hebu baada ya wiki 3 nitaleta ada. Lakini ni kitu ambacho ulikuwa unajua baada ya 1 2 3 natakiwa niende 4 5 6.
Na wazazi labda nitakuwa kwa sababu wewe kuna vitu vingi unavijua, ili tusipoteze pia pointi.
Wazazi, yes. Yeah.
Na katika wazazi ambao umewashuhudia wanakuja kuomba, wapo ambao pia mlikuwa Moshi mnakula nao bata.
Kabisa kabisa. Na wengine wana hali nzuri tu. Unajua hakuna kitu kigumu. Ukienda sikukuu bila kujipanga, kujua unakutana na watu kule na utataka ufanane na watu fulani.
Okay.
Kuna watu wanafika kule amepanga, mimi nitatumia 200,000, nitatumia 300,000, nitatumia milioni. Ukifika pale unakutana na ngoma zimeshuka Nairobi hapo, wana hela za kuwatosha na wewe unataka ufanane nao. Sasa ulipanga kutumia milioni, unajikuta umetumia milioni 2 au milioni 1,500,000. Ile inatoka wapi? Unaondoa kwenye kasma ya kitu kingine, unapeleka kwa kitu kingine. Ndio sababu unajikuta sasa umebaki hapo, una watoto watatu, wanne, wote wanataka ada. Umeshaitafuna ulikokuwa Christmas, inakuwa shida kidogo. Nakumbuka kwamba shule zinapoanza pale, mahitaji ya shule pia yanakuwaga ni makubwa sana, sababu watoto wanatakiwa wale, walimu wanatakiwa walipwe, na wenyewe walikuwa wako sikukuu huko na nini. Kwa hiyo mahitaji ya shule pia ni makubwa wakati pale mnapoanza. Kwa hiyo kikubwa ni mzazi kujipanga na kujua utumie nini wakati gani. Kama unaenda dukani kununua karanga, usifike pale ukatamani na biskuti kama ulikuwa hujapanga kwamba utakula na biskuti. Nunua karanga, rudi. Kama umeenda Christmas, tumia kile ulichokipanga. Hiki ni cha sikukuu, hiki ni cha ada, na maisha yataendelea baada ya hapo. Umeshawahi kuona mtu yuko Christmas alafu anapiga simu kwa biashara yake huko, hebu nidumbukizie 600,000 kwenye account? Ilikuwa haipo kabisa kwenye sabu. Unarudi huku pia biashara inayumba kwa sababu umetumia. Na too much of anything is harmful. Usiende kwenye
Asante. Tumetumia kidogo kabila la Wachaga kwa sababu Matemba yuko hapa, lakini naamini hii inagusa kila kabila. Sababu kila mtu atakwenda kwake, kila mtu atafurahia sikukuu na vitu kama hivyo.
kila kabila. Yes. Yeah.
Hii kwa sababu wewe upo hapa, tumejaribu kuchomekea watu wapate picha ya namna gani wewe na kabila lako, wewe Makonde, wewe Mwaya, unaweza kutumia vipi, wewe mtu wa Sumbawanga ama popote pale.
Yeah.
Najua utakwenda ama utabaki hapa na familia yako umeshajiandaa.
Yeah.
Mwalimu ama mtaaluma Shilei kutoka Brothers Academy Banana Ukonga.
Ndio.
Nyie mnadili sana na vijana ambao kama tulivyosema wako nje ya shule.
Wanarisiti mitihani, mtu ambaye yeah, Brothers Academy yenyewe inahusika na watu wanaorudia mitihani kwanza.
Hebu tulishe kidogo kuhusu academy hiyo Brothers.
Ulifanya mtihani wako wa kidato cha 4, matokeo hayakuwa mazuri, unaweza ukaja Brothers Academy kuweza kurekebisha cheti chako. Lakini pia form 6 alikadhalika hakufanya vizuri, anaweza kaja Brothers Academy akarudia akatengeneza cheti vizuri. Nje ya hapo kuna mtu ambaye alitamani asome elimu ya sekondari huko nyuma, kwa sababu moja au nyingine, uwezo ama pale pale akashindwa kabisa kuipata na umri umekwenda sana. Anayo nafasi ya kuja Brothers Academy akasoma stage 1, anakwenda stage 2, alafu anakwenda stage 3 to university. It is possible. Ndicho Brothers Academy ambacho tunafanya. Lakini nje hapo computer course, English course.
Sawa, asante. Uzuri tumekuita pia sisi tunafaidika na nyie na nyie at least tuwajue.
Ndio.
Tunazungumzia sasa sikukuu na ada.
Sikukuu na ada.
Hebu wewe unapataje picha kwa sababu mnakumbana na hiyo adha?
Hii nakumbana nayo moja kwa moja, mimi ni mdau wa elimu.
Koje? Yes.
Isipokuwa nimefurahi kwa ujumla sasa.
Sasa zungumzia kwa ujumla sasa. Na unaweza kutolea mfano kwenye taasisi yenu hiyo.
Kwenye taasisi yetu changamoto kubwa nadhani wazazi kwenye kufanya priority, kwamba mzazi anashindwa kufanya priority ya kile ambacho anakwenda kukifanya mwisho wa mwaka. Unajua, kama alivyosema mzungumzaji aliyetoka hapa, hivi sio vitu ambavyo vinakuja accidentally, ni vitu ambavyo viko planned. Lakini kwenye maisha changamoto hizi zinatokea. Kwa hiyo unajikuta anashindwa ku meet kulipa ada kwa sababu alikuwa hana nidhamu ya kufanya matumizi ya pesa miezi michache iliyopita. Na hii imekosti watu wengi sana. Asilimia kubwa ya wazazi wa Kitanzania wanawasomesha watoto kwa kuwapunja muda shuleni. Yaani mzazi anakwenda kwa mazoea kwamba nitampeleka mwanangu, hata wakimrudisha atakaa miezi miwili miezi mitatu, nitapiganisha ataenda shule. Lakini kumbuka hii miezi miwili mitatu mtoto anapokaa nyumbani atakuja kulipa ada kwa amount ile ile ambayo mwenzake alikuwa shuleni toka mwanzo. Mtoto wa mwenzake alikuwa shuleni toka mwanzo, analipa ada ya miezi 6, lakini mtoto wake amesoma miezi mingapi? Mitatu. Kwa sababu ya nini? Ya mazoea. Wamekurudisha kama mwanangu, nitakulipia. Unaona? Lakini kitu kama hiki angefanya nidhamu mapema, ile hela angeiweka mapema, huyu mtoto angesoma miezi 6 kabisa. Kwa moja kati ya vitu ambavyo tunakumbana navyo kweli, wazazi wengi wanapenda mazoea. Utakuta anarudishwa mtoto hajali, lakini mwisho wa siku anakuja kulipa ile ile hela ambayo baadaye anajikuta mtoto hakusoma muda kamili. Brothers Academy kwa kuliona hilo wakaona sasa tuwe na means of payment ambazo zitakuwa monthly based. Tukisema tuweke miezi 6, pengine ndo tunakuja kukumbana na hawa wazazi ambao hawawezi kulipa mara moja. Kwa hiyo tunajikuta sasa tuwapeleke hata kwa mwezi, mwezi mmoja mmoja, tumepata mwezi huu, mwezi huu, mwezi huu, unapeleka unalipa ada, inawezekana kabisa Brothers Academy. Kwa ajili gani? Watu wengi wanakosa zile priorities za kufanya maamuzi ya kipi kianze, sikukuu ama ada. Mimi siwapingi, hizi ni imani zetu kwamba mwisho wa mwaka tarehe 25 lazima nikasherekee. Hizi ni imani zetu kwamba kutakuwa na mwandamo wa mwezi tutakwenda kula, lakini ni kitu ambacho tunatakiwa tujikomiti, tusihisi labda ni aibu kutokutuma hela ukweni ama kutokuwanunulia watoto nguo endapo bajeti hazijakaa vizuri. Tuwe na nidhamu ya kusema kwamba hiki lazima kiende sehemu fulani ili tuweze ku meet goals na future za watoto.
Nitakuja kukuuliza tena swali baadaye kutokana na maelezo yako kwamba nyie mfumo ambao nyie mnautumia kwa nini wengine hawatumii?
Ndio.
Nitakuja kuuliza pia na Matemba utanisaidia.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini nije kwako Emish Mwakisale, wewe ni una chuo cha masuala ya urembo, sio na vitu kama hivyo. Tunachotazama, hebu kwanza tuwajue kidogo Emish ni nani kabla sijaenda kwenye swali langu la msingi.
Okay. Emish Training Center ni tuna chuo cha urembo kinachodili na mambo ya urembo. Tunafundisha yani ujuzi kwa vitendo, mambo ya makeup, kusuka, kubana nywele, kushonea mawigi, kutengeneza home decor, yani kwa kutumia tu bidhaa zetu asilia. Yes, vitu kama hivyo.
Okay, sasa tutawajua vizuri baadaye.
Ndio.
Hebu niambie, mwanzo wakati tunaongea nje ya kipindi ukasema kwamba wewe ni mtu wa sikukuu wa bata, alafu pia mtu wa kudai ada na wewe una wanafunzi. Sasa usifiche zile hisia zako za mwanzo. Hebu tuambie sikukuu na ada au ada hii ikoje?
Mimi niko katikati, narudi kwa walionitangulia, nakuja kwa kusema mipango. Yaani mipango ndio kila kitu na nidhamu. Maanake unaweza ukawa na mipango afu ukawa hauna nidhamu. Kwa hiyo mipango ndio kila kitu. Tukija kusema sikukuu haijaja ghafla. Yaani unajua kabisa kuna Christmas. Yaani unajua kabisa ni mwishoni kabisa. Yaani unajua kabisa mapumziko yako wewe ni mwezi wa 12. Kwa hiyo tunarudi kwenye mipango. Ulitakiwa ujipange. Tunaingia kwenye kudunduliza, kuweka kidogo kidogo. Tuna vibubu vyetu, wewe unajiwekea bwana, mimi hapa hiki kibubu changu chakula bata Christmas. Yaani nikienda zangu mimi huko Moshi, yani ninakuwa mimi ndio mimi. Umevaa wigi lako amazing, umependeza, una nguo zako, unaenda na confidence. Lakini usipokuwa na mipango na kuwa na nidhamu, kwa sababu unaweza pia ukaweka hela kwenye kibubu alafu ukawa hauna nidhamu, ukafanya mambo ambayo sio, mwisho wa siku ikija Disemba unajikuta unahangaika. Kwa hiyo mipango na nidhamu, kwa sababu sikukuu zote haziji ghafla. Ni wewe kuweka mipangilio yako ili uweze kurelax. Kwa sababu gani nasema sikukuu pia ni muhimu? Kwa sababu kuna kupumzika. Lazima tunapofanya kazi, huwezi ukafanya kazi Januari to December. Ni lazima upate muda wa kupumzika. Yaani hiyo ni lazima. Kama mimi mwenyewe automatically huwa najiwekea, naweza nisisubirie Disemba, nikawa nina wiki Na wiki yangu ya bata kwanza ni siku fulani, najipumzisha kwanza, nakuwa na muda labda kwenda saluni, kufanya mambo ya let's say spa, kuingia sauna, kufanya massage. Hivyo ni vitu ambavyo vinakufanya urelax.
Inakuwa kwenye mipango yako.
Yes, inakuwa iko katika mipango yangu. Na sikukuu nayo pia ni hivyo hivyo, kwa sababu tunaenda mapumziko, tunaenda kupumzika, pia tunaenda kukutana na watu tofauti tofauti ambao hatujawahi kuonana nayo. Hiyo ni relaxation nyingine ambayo akili au mwili kibinadamu inahitajika. Kwa hiyo sikukuu ni muhimu, tukija kwenye ada zote ni muhimu. Kikubwa ni mipango na nidhamu ya kudunduliza, kujua kabisa hiki ni kwa ajili ya hiki. Kwa mfano kama mimi nina kawaida ya kulipa ada za watoto wangu, tunaongelea ni Novemba.
Novemba unalipa ada ya mwakani.
Yaani unakuta yes, au ukijiwekea mazingira hayo inakuwa inakusaidia. Kwa hiyo ile akiba yangu, labda ile hela yangu ya ziada ya mwezi huo wa Disemba ndio inakuwa sasa ndio kwa ajili labda ya matumizi. Hata ikitokea labda hata nikazidisha kiasi cha kutumia, ninakuta sijaathirika, kwamba watoto nimeshawalipia ada, nimeshafanya 1 2 3, kodi sijui nimeshafanya 1 2 3. Kwa hiyo mimi ile akiba hata kama imebaki, hata bahati mbaya kidogo nikateleza nikaichomoa zaidi, najikuta sina athari kubwa, kwa sababu tayari siwezi kuhangaika na ada. Kwa hiyo nakuwa tayari nimeshamalizana na watu wa shule, watu wa kodi, labda vitu kama hivyo.
Unahisi kwamba kwa sababu mpaka tumeleta imada ni utafiti ushafanyika na mashahidi hawa, hata wewe pia nadhani unapata shida pia wanafunzi wako kulipa hiyo ada ambayo mnawafundisha.
Yeah. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Huyu ashakuwa mjumbe pia wa bodi.
Yeah.
Unafikiri kwamba wazazi hawajui? Alafu nyinyi wanawake mna mtindo wa kuweka vikoba si vibubu, lakini sio kuona kibubu cha ada ya mtoto, sio kusikia. Kibubu cha elimu sio kusikia. Hii ikoje kwenu?
Kiukweli ni changamoto, sio rahisi. Ni changamoto, lakini ukijiwekea ile nidhamu, yani ukajiwekea kabisa malengo yangu kutokana na changamoto ambazo ulizozipata, hauhitaji tena zikutokee. Kwa hiyo inabidi wewe kuhakikisha ile nidhamu yako imesimama. Yaani imesimama na haitakiwi kupepesuka. Na ndio maana mimi nikija kwa upande wangu wa chuo changu cha urembo cha EMISH Training Center, nimewawekea mfumo wa ulipaji kwa sababu ya changamoto hii. Unaweza ukamwambia mtu ajiwekee hela kidogo kidogo ndio akuletee ada yote, hawezi. Kwa hiyo mwisho wa siku, kutokana na changamoto hiyo, mimi nikawaambia kabisa, okay, ninaomba utakuja katika chuo chetu, umechagua labda package ya 300,000. Kuna mazingira na namna nimewasaidia ili waweze kutoa hela kidogo kidogo wakiwa wanapata elimu. Yaani kwamba wewe unaweza kuja kuingia darasani na shilingi 20,000. Hiyo ni kutokana na changamoto, mtu unakuta amejiwekea, oh, mimi nitakusanya hii hela yangu mwezi fulani nitaenda EMISH Training Center kupata mafunzo. Unafika ule mwezi ameshatumia hela, haelewi labda manake wanawake pia tuna tabia za tofauti, hatuna mipango. Yaani mtu umepita sehemu umeona kiatu kizuri, bajeti hiyo hukuwa nayo kwa siku, lakini unashangaa tu kwa sababu ulikuwa kwenye pochi una shilingi 20,000, basi unashangaa umenunua kiatu, mara hiki kimepita umenunua, mwisho wa siku unatoka kwenye mipango. Kwa hiyo nimewekea taratibu, njoo darasani, unakuja na 20,000 unaingia, then kila siku unakuwa unakuja na shilingi 10,000. Kama wewe umeshindwa kutoa labda 150,000 au 200,000 au yote kwa pamoja, ili niweze kukusaidia, njoo na hela kiasi fulani, ingia darasani, kwa sababu mimi nishajiwekea target ndani ya mwezi mmoja ile hela utakuwa umemaliza. Ukijiwekea huko nyumbani unaweza ukaitumbua kama kawaida, kwa sababu unakuwa hauna nidhamu. Kwa hiyo nimekuwekea njoo 20,000, ingia darasani. Leo ukifundishwa, leo umefundishwa makeup, labda tumekufundisha tu kuchonga frame, kesho ni somo linatakiwa liendelee. Kwa hiyo wewe utawajibika kufanya juu chini kutafuta 10,000 ili uweze kuja kuingia darasani. Kwa hiyo hatutokuruhusu kuingia mpaka uwe umefikia katika kile kiwango. Kwa hiyo unakuta mwingine labda ili asipate hiyo masumbuko ya labda leo kuja na 10,000, unakuta labda anatoa 50,000 inayofidia wiki. Anakuja anapata masomo yake. Ikifika mahali ambapo hujalipa, kwa ina maana huwezi kuingia.
Okay, uzuri kwamba imada kwa maelezo yenu wote. Imada kuna watu wanafaidika nao, wanasaidika nao pia.
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu unaona mfumo mnaonieleza, mfano nyie Brothers na Amy hapa, ni mfumo ambao kama wote watatumia hakuna mtoto ambaye either atabaki nyumbani.
Atabaki nyumbani.
Kabisa.
Lakini nakuja na hoja ya msingi ambayo Matembo utanisaidia na wengine pia.
Yes.
Emishi amesema kwamba mipango, na amesema wakina mama wengi, amejitolea mfano, anakuwa na hela, akiona kitu ananunua, lakini hakukipangilia kukinunua.
Akupanga matumizi yale, kwa hiyo angeweza ile akaisave kwa ajili ya matumizi ya ada na vitu kama hivyo. Tukizungumzia hiyo kutokuwa na mipango ya kifedha na hii staili ambayo inatumiwa sasa ya baadhi ya shule, mfano Brothers na huyu Emi na wengine ambao labda wanatumia, mimi shule ya mwanangu hivyo hivyo wanasema baada ya miezi miwili, yani temu mbili, sasa hivi ni minne, wamejiongeza.
Yes. Yeah.
Na wengine inawezekana wana mambo yao. Unaona itasaidia Matemba ili tufaidi sikukuu na tufaidi ada.
Yani yes. Inaweza ikasaidia, na labda niweke sawa, mimi nizungumze kwa wale wazazi ambao wanasomesha watoto nursery level, primary level, sekondari na vyuo, wale wazazi wanaosomesha. Mara ukimsikiliza akisema dada Emishi hapa na brother hapa, wanazungumzia wanafunzi ambao wakati mwingine ni wale wanafunzi wenye uwezo wa kujilipia mwenyewe, ni mtu anayesomea taaluma fulani ile kutoka wapi, hasa kwa dada Emishi. Kaka yeye anasaidia wale ambao alistuck somewhere hakuweza kwenda kwa sababu ama kwa wazazi kushindwa kulipa ada au mazingira hayakumruhusu kwa wakati ule. Sasa wanataka na wenyewe waingie kwenye soko labda la ajira au whatever. Na mimi ambacho nilipokuwa nazungumzia, kuna Sande Temba ana watoto watatu wanne ambao wanatakiwa waende shule. Ana wawili mmoja wa nursery, ana wawili wa primary, ana mmoja wa sekondari, na wote Januari wanatakiwa waende shule na wanataka sikukuu waifaidi. Mimi ndio nimesimama kwenye hao. Ukikosea kidogo hapo, na elimu ya sasa hivi ni gharama, na pia kupanga ni kuchagua. Serikali yetu ina shule za serikali nyingi ambazo zinatoa elimu bure. Okay, ni bure kwa sababu ulipi ada, utalipa vile vitu vidogo vidogo vinavyoambatana aweze kusoma. Na sasa unapoamua hawa watoto ambao wanakwenda huku kwenye academy, wanakwenda huku kwenye shule hizi ambazo ni lazima ujipange. Unajua pia zile shule ni mtu amechukua hela yake, ameweka mtaji wake pale, anataka naye aone matokeo ya ile hela yake aliyoweka pale. Mimi wakati tuko Mount Moria, mkurugenzi wa ile shule ni baba mmoja very understood. Kwa tulikaa tukasema lazima tuwasaidie wazazi ili waweze kwenda vizuri. Kwa hiyo unakuta shule nyingi sasa zina mfumo wa kulipa ada quarterly. Hawalipi ile kwamba miezi 6 alafu miezi 6 tena. Unaweza kukuta wanalipa mara 4 kwa mwaka. Ni katika kusaidia kupunguza hiyo. Na labda kwenye shule kama una watoto watatu wanne, wanaweza kukwambia basi hao watatu watalipa hivi na huyu mmoja tutafanya hivi, kusaidia tu ile kupunguza wazazi waende. Kuna swala ambalo kila mmoja wetu amelisema hapa, kuwa na discipline ya matumizi. Hela yoyote ukiiheshimu na yenyewe itakuheshimu.
Itakuheshimu.
Ukikosea ujue kabisa kule mbele utaenda kushtaki. Kwa hiyo cha kwanza ambacho hela inahitaji discipline. Panga sikukuu kwa sababu ni sikukuu tunaijua. Kwa mfano sikukuu ya Christmas huwa okay, Wakristo ndio wanasherehekea Christmas, lakini napokuja msimu huu haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni nani, wote watu wanajua kwamba tunakwenda kwenye msimu wa sikukuu, msimu wa bata. Usipopanga kwamba baada ya bata nina watoto watatu wanne watakaotakiwa kurudi shule, ndio ile unakuta unagombana na wakuu wa shule, unamchukia tu meneja wa shule bila sababu, ni kwa sababu kukwambia ukweli kwamba tunahitaji ada. Na nilikwambia kuna vitu ambavyo si vya dharura. Mimi mtu akija hapa akaniambia mke wangu kajifungua bwana, naomba unisaidie 200,000, sikupi hata kama ungekuwa ndugu yangu wa kuzaliwa. Umekaa na mimba miezi 9, unajua huyu atajifungua. Alafu namwambia naomba unisaidie, amejifungua leo, sina hela ya kununua supu kesho. Wewe yani ni kushindwa kupanga, sababu si kitu cha dharura. Na ada hivyo hivyo, unajua mtoto wangu yuko shule, alafu unataka ukaonyeshe ufahari mahali fulani kwamba mtoto fulani yuko kijijini kaja, unarudi nyumbani watoto wenzake wanaenda shule. Unajua pia hili la ada
Na wengine wanazima magari wanakodisha.
haliwaumizi tu wazazi kwenye kulipa. Ukishindwa kulipa wewe inakuumiza, lakini wale watoto wanaumia zaidi. Wenzao wako shuleni wanasoma, alafu anajua kabisa huyu haji kwa sababu wameshindwa kulipa ada. Unamwathiri hata kwenye masomo yake yale. Kwa mimi ninachojaribu kuona ni kwamba tupange kwamba kwenye sikukuu nitatumia hivi, lakini hili la ada, na nimejifunza hiyo pia. Mimi ni baba wa watoto watatu, wakiwa watoto wangu ni wakubwa kidogo, lakini nimejifunza sana kwamba yani kabla sijapanga habari ya sikukuu napanga habari ya ada kwanza.
Matemba, kuna kitu kimoja labda tutakubaliana. Kuna watu wanafundisha wa taaluma kabisa kuhusu elimu ya fedha, nidhamu ya fedha na matumizi na mipango.
Yes. Na mipango.
Sawa. Matemba, yawezekana wazazi wetu ambao tunawalaumu hawa, yawezekana hawana hiyo elimu ya nidhamu ya fedha, matumizi na mipango.
Yeah. Yeah.
Wapo watu wengi unajua kina Mwambene si nani wanafundisha hizo.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi yawezekana athari yake ndio hii sasa, kwamba unapomwambia mzazi kipindi kile kwanza ikopo elimu haipo sana, lakini kuhusu sikukuu kwa panatangazwa sana, yani sikukuu sikukuu sikukuu, jamaa tunaenda.
Yeah. Sikukuu.
Kwa hiyo watu tumekaa nayo, lakini matumizi, nidhamu ya fedha na mipango tulikuwa hatuna.
Yes. Yeah.
Uone ndio sababu hiyo.
Yes, iko sababu kubwa hiyo ya nidhamu ya fedha. Nilikwambia mfano pale mwanzo, nilikwambia unatoka hapa unaenda dukani kabisa, wewe umefuata mkate. Unafika dukani unakutana na half cake. Unanunua mkate, unanunua na half cake ambayo ulikuwa hujaifikiri kabisa kwamba na ingekuwepo. Hiyo hela ya half cake labda ulipanga baadaye utanunua sabuni. Kwa hiyo unasema tafua kesho bwana, leo acha nile half cake. Kwa hiyo tuna hiyo shida hiyo ya elimu ya nidhamu ya fedha. Na kizazi hiki tulicho nacho sasa tofauti sana na kule tulikosoma sisi. Kwanza sisi kulikuwa hatuna hizi shule nyingi za sasa ambazo kila mtu anatamani ampeleke mtoto wake. Kwa kama umeamua watoto wako wasome hizi shule za private, unakubaliana na masharti yale. Mmoja ni kuhakikisha kwamba unaweza kumpeleka afike unakotaka afike. Kinyume na hapo, ukirudi huku kwa serikalini huku, sipendi wanaita sijui kanini kayumba, ndio sio maneno ambayo sio. Lakini kupanga ni kuchagua kwamba nimechagua mimi nitapita hapa nitafika. Kuna mwingine akitaka kwenda Kariakoo atapita Mwenge, mwingine atapita Shekilango, mwingine atazunguka Sam Nujoma akapite Ubungo, lakini wote tutafika Kariakoo. Utafika saa ngapi ndio issue, lakini wote tumepita kwenda. Kwa mimi ninachojaribu kusihi wazazi ambao wana watoto wako shule, kabla hujapanga bata lako la sikukuu, panga ada ya wale watoto.
Kwa hiyo elimu mojawapo ni kutoa kama hivi tunavyofanya sasa hivi.
Yes, kabisa kabisa.
Kuna haja ya mitaala yetu sasa elimu kubadilika, kwamba watu wajue matumizi ya nidhamu ya fedha. Mimi labda wazazi sasa make, hebu mtuambie wenyewe.
Kiukweli, yani kiukweli elimu ni muhimu. Mimi katika chuo changu huwa natoa hiyo elimu, naita elimu ya ujasiriamali. Ni lazima niwafundishe, maanake unaweza ukapata elimu ya ujuzi wa mambo ya urembo, lakini ukajua namna gani au tojua namna ya kupata hela. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunawalisha vyote ili anapotoka katika kupata ujuzi, akitoka aweze kwenda kujitegemea, na anapotoka kujitegemea ameshapata ajira, anatakiwa kufanyeje? Kwamba anatakiwa kufungua akaunti, awe na 1 2 3, awe anajiwekea kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo elimu, kwa sababu mimi nilipitia katika hizo changamoto, yamenikumba mengi kutokana na kutokuwa na nidhamu ya matumizi.
Ya matumizi.
Yamenikuta mengi mengi makubwa kuliko, na ndio maana sasa hivi nimeweza kusave, kuweka, nikijijua kabisa malengo yangu ni 1 2 3. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo nilizozipata, kwa na mimi sasa nawasanulia sasa wale, naambia jamani, piteni huku, huku mnachemka, pita huku, jiwekee hela kidogo kidogo, unategemea kuja kufungua mini saluni, utajikuta labda sasa hivi una milioni zako kadhaa unafungua. Kwa hiyo hiyo nidhamu na elimu, ndio maana nawapa elimu. Mimi napenda kujifunza sana, yaani napenda kukaa na wale watu waliosoma kuhusiana na hivi vitu. Inawezekana mimi sijaipata hiyo elimu, kwa hiyo nakula kupitia kwao. Kwa hiyo nikishakula kupitia kwao, mimi ndo natoka sasa naenda tena kuwapa na wengine, ili wasije kuharibikiwa, wapate elimu. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana. Hata huku mashuleni nilikuwa natamani hata watu wanaposoma labda hivi kwa mfano darasa la kwanza, la pili, la ngapi, form 1, form, yani kuwe na elimu hii, maanake hii elimu unakutana nayo sehemu yoyote. Maanake ni lazima ufanye biashara, umeenda labda umeajiriwa serikalini, ni lazima utakuwa na mshahara. Hauna elimu ya matumizi, ya fedha, hujui namna ya kusave. Wewe unajua ukipata hela, nimepata hela yangu ya mshahara, huyo unaenda kula bata, unatumia yote, huna mipango. Hujiwekee mipango kwamba mimi nitakuja kuoa, nitakuja kuolewa, natakiwa kuwa na 1 2 3, huna hiyo mipango. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi sana.
Yeah. Kama maisha yako ni ya shilingi 20,000, yaishi maisha ya 20,000. Usiishi maisha ya 100,000 kwa sababu leo umekutana na Matemba akakupa dili la 300,000, 4, 5. Ukiziweka hapa unataka ubadilike sasa na fulani ajue.
Kwamba na mimi nipo.
Hiyo ni changamoto.
Ndio changamoto ambazo zinakuja tunapozungumzia kwenye nidhamu ya kutumia na nidhamu ya kupanga. Mimi huwa yani kuna vitu ambavyo ukikutana navyo kwamba mtu anakwambia nimekosa ada, hajaibiwa, hajafunga biashara, yani maisha yake yalikuwepo, afu nafika Januari anakwambia sasa nimekosa kabisa ada ya kumrudisha mtoto shule, lakini mlikuwa wote Moshi. Mtu akizungusha raundi na yeye anazungusha raundi. Ile ni kitu ambacho inabidi wazazi wajue, na jinsi mzazi anapokuwa na discipline ya fedha na watoto wake, kuna vitu wanajifunza kwa wazazi wao. Umeshawahi kwenda shuleni unakuta hawa ndugu wanafundisha sasa, ili mzazi alete hela, watoto wanatolewa darasani wanawekwa labda dining, wenzao wanafundishwa wenyewe, unaambia mtakapo mpaka babako atakapoleta hela.
Labda wazazi wanaogopa kuitwa mabaili
Kwa hiyo unakuta watoto wanatumikia adhabu ya isiyowahusu ya wazazi wao.
isiyowahusu.
Kwa hiyo cha msingi na kikubwa tu ni wewe kupanga mambo yako sawa sawa. Nimekupa mfano wa mjamzito na kufika hivi alafu unajikuta huna kitu, au wewe umetoka nyumbani Sunday, unajua unatoka unakotoka unatakiwa ufike ITV, alafu unafika hapo katikati unasema petroli imeisha na gari ulitoka nayo wewe.
Imeisha.
Sikuwezi kumsaidia mtu ambaye ameishiwa na petroli. Ulitoka nayo ya nini kama ulikuwa unajua hutafika unakotaka kwenda?
Utafika.
Na kama mtoto wako unamsomesha senti fulani, walikupa fomu ya kujiunga na ile shule, wakakwambia ada italipwa hivi, italipwa hivi, italipwa hivi. Kama huwezi hii, nenda kwa Mama Samia, ana shule zetu hizi ambazo wote tunazichangia,
Naweza tukaenda.
Kabisa.
utalipa senti
Utalipa
Hana shida.
5.
ya.
Na ndio maana hapo hapo kuna kitu muhimu sana. Kwa mfano sisi Brothers Academy tuna nje ya kutoa elimu pia huwa tunashauri sana. Changamoto hizi sio za mwaka jana wala mwaka juzi. Kuna utaratibu ambao unaweza ukamshauri mzazi kwenda tofauti na wengine. Unajua mentality ya watu wengi ni kwamba ada inalipwa Januari, maandalizi yanaanza mwezi wa 12. Why can't you go against that? Uende kinyume na hicho kitu kwamba mimi sasa sitaki kufanya maandalizi mwezi wa 12. Mimi nataka maandalizi yangu nianze kuyafanya mwezi wa 9. Kwa hiyo kukuta mtu anakuja kulipa ada mwezi wa 9 ambayo itakava mwaka mzima au temu yote ijayo. Kwa nini? Kama akifeli mwezi wa 9 ana option ya miezi tena miwili mbele au miezi mitatu. Kwa hiyo atakuwa na muda wa kujiandaa kabla ya lile tukio baya kumkuta. Matukio mabaya yanatukuta, watoto wanarudishwa kwa sababu tunacheza na deadline ya ulimwengu au ya nchi au tamaduni zetu, kwamba nitatafuta, nita struggle mwezi wa 12. Jitengenezee tu mazingira. Mimi kuanzia leo ada za watoto zinaanza kuandaliwa mwezi wa 7. In case mwezi wa 7 umefeli, basi utaipata mwezi wa 8. Mwezi wa 8 umefeli, mwezi wa 9. You still have time, na kitu kama hicho kinawezekana. Lakini kingine, kuna maandalizi unaweza ukayafanya kwa vitu ambavyo havihusishi uharibifu. Kwa mfano, mwaka huu kuna mfumuko wa bei mkubwa ulitokea kwenye rim papers, kama mme experience hicho kitu.
Yes.
Rim zilikuwa zinauzwa 10,000, baadaye zikaenda 15,000, 20, 25, zikawa zionekani mpaka 30. Lakini we mzazi unajua kwamba kila mwaka lazima nimpeleke mtoto aende na tahadhari, aende na rim paper. Kwa nini sasa kuna kipindi ambacho rimu hazipandi usizinunue ukaziweka ndani? Kwa mfano madaftari, hapa tunavyoongea hivi sasa hivi, wiki ijayo huwezi kuamini, uniform hizi zikaptula ambazo tulikuwa tunazipita unatamani kuisogeza na mguu ukiwa kwenye mnada, itakuwa inapiganiwa.
Itakuwa zinapiganiwa.
Lakini kumbuka kuna mavazi ambayo umevaa mwaka jana mpaka mwaka huu, una nidhamu fulani ya ulaji, hayakuachi sana, hayakupwai sana. Kwa hiyo kuna vitu kama uniform, kuna madaftari, mabegi, unaweza ukanunua kipindi ambacho hakuna uhitaji wa wengi kwenda kufanyaje, kwenda kununua katika swala zima la elimu. Kwa hiyo Brothers Academy tunafahamu hicho. Kwa hiyo wakati mwingine watu wengi sasa wamekuwa sio wa kulipa mwezi wa 12.
Yeah.
Lakini wale ambao wameshindwa kabisa, mambo yamebana kabisa, ndo tunakwenda sasa monthly based. Njoo na ada tu ya mwezi uweze kulipa. Kuna swali ulitaka kuniuliza, uliniambia kwa nini nyinyi mnafanya hivyo alafu wengine hawafanyi. Unajua unapokuwa service provider lazima uwe na assurance na ile quality ya kitu chako ambacho nakitoa. Kwa mfano, mimi siwezi nikakwambia ulipe kwa mwezi kama huduma yangu siiamini. Kwa hiyo basically unaweza ukalipa mwezi wa kwanza afu mwezi wa pili, wa tatu ukafanyaje? Ukapotea. Unapomfunga mtu alipe miezi 6, hata kama walimu watakuwa waingii darasani, vipindi havifundishwi, mtoto anarudi analalamika, no way out. Ile hela ni non-refunded, kwa hiyo huwezi kuichukua tena. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anajiamini Anaweza akafanya hata kwa kidogo kidogo. Emish amesema yeye unaweka 20,000 alafu unaanza kipindi. Hivi uweke 20,000 alafu ukute kesho hajatokea, poda yenyewe mnaunga sana, hamna vifaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni rahisi kufanyaje? Kukimbia. Kwa hiyo mtu anapofanya monthly based ana uhakika na kile ambacho anakifanya.
Kabisa.
Nadhani hiyo ndio ipo kwa Brothers Academy na wadau wengine ambao wanaamini huduma zao.
Tunaongea hapa Sande, tunaongea na Watanzania wote.
Naam. Yeah.
Tuko sisi ambao tuko mjini, tunajua labda kidogo namna ya kusave, tunajua namna ya matumizi, lakini kuna watu wako kijijini interior kule na wenyewe wana watoto wanasomesha. Yanataka toka kwenye level ya Brothers Academy, toka kwenye level ya Emish nini. Fikiri yule kuna mama na watoto 6 7 pale kijijini ambao tukimaliza tu sikukuu hizi wanatakiwa warudi shuleni. Okay, shule za serikali ni bure kwa sisi tu ambao tuna ndugu vijijini kule, inasemekana ni bure kwamba utaenda kulipa ile ada kama unavyoenda kulipa shilingi kadhaa, lakini wakati wa kurudi shuleni utaambiwa watoto wanatakiwa wale wanatoka waende na debe 2 za mahindi, waende na sado 3 za maharage, waende na vitu vya namna na kuni, na waende na jembe, na kama walivyosema kuna shule hapo zinakwambia watoto wakirudi waje na rim paper 2, na wakati mwingine
Waende na jembe sijui nini. Yes.
Box la peni
unajiuliza rim paper 2, rim paper moja ina karatasi 500 sijui, mara watoto elfu kadhaa walioko shuleni pale. Sasa hawa jamaa wana nani, wana duka la nani mahali.
la maswali ni mengi sana.
Kwa hiyo kuna ada hizi zinatofautiana. Unajua tunazungumza hapa una watoto watatu wanne kwenye shule hizi, wengine primary level, wengine nursery level, wengine wako vyuo. Unaongelea ada ya milioni 5 plus immediate baada ya sikukuu. Ndio sababu pale nikasema usipokuwa na nidhamu ya kutosha ya kulinda fedha, utajikuta unagombana na wakuu wa shule, utajikuta unagombana na managers wa shule, na tunapima kitambaa chetu kutokana na size ya miili yetu.
Matemba, labda katika hilo wakati unaongea kwa mujibu na nawaza mfano mzazi mwingine anatuangalia sasa hivi anaweza kusema mbona solution ipo tu, kwani kuna haja gani ya watoto kuwapeleka kwenye shule za hawa academy hawa na EMISH nini?
Yeah.
Kwa nini tusiwakimbize kule? Labda swali linakuja hapa, kwa nini wazazi wengi hawana imani na hizi shule zetu za bure hizi na wanakimbiza kwenye mamilioni haya ambapo mwisho sasa inakuwa shida?
Yes. Unafikiri kwamba hawana imani? Wengi wana imani, lakini kila kitu kinatofautiana kwa qualities ya kufundishwa na hatulingani hapa duniani. Hata Mungu alivyotuumba, akina maskini Lazaro alikuwepo na tajiri yule, wakati huo Mungu anaianza dunia.
Na tajiri.
Kwa hiyo hizi tofauti zipo na zitaendelea kuwepo. Ndio sababu tuna wanaotangaza hapa, tuna wanaosikiliza. Kuna ambaye hawezi kabisa. Ndivyo Mungu hata vidole vyetu havilingani. Kwa hiyo watakuwepo wa academy, watakuwepo wa hizi shule za government schools, na wenyewe watakuja kuchomoza, utajikuta labda ni wazuri mahali fulani kuliko hata waliopita academy.
Government school.
Kwa hiyo hizi zipo. Ni kwamba wewe wa kwako umempeleka mahali fulani, na maana hapa nina pamudu.
Yeah.
Wa kwangu nimempeleka hapa nina pamudu. Ukishaanza kumtoa kwenye reli, ina maana tatizo ni wewe mzazi, sio yule mtoto.
Au wazazi wanaiga kwamba mtoto kwamba Matemba
Na wengine wanaiga. Ndio hiyo nimesema
Ipo.
amempeleka santa fulani na mimi nataka nipeleke santa fulani.
na mimi nataka mtoto wangu awe kama, au nataka mimi niwe kama Matemba. Matemba anaendesha gari na mimi nataka niendeshe gari kama. Hujui vyanzo vya Matemba vikoje, hujui discipline ya matumizi ya Matemba ikoje.
Yeah.
Unaweza ukajikuta unaenda kuiba.
Japo mimi naweza, kuna watu naweza nikawatetea kiukweli.
Yeah.
Tukija kwenye upande wa vipato vyetu viko tofauti.
Sana.
Kuna mzazi mwingine ana mtoto lakini hana vyanzo vya hela, hajui hata aende wapi, yaani hajui kesho yake.
Yes. Kesho yake inakuwaje?
Tunaweza tukaongelea masuala ya sikukuu, mtu anapanga ndio ana hela, anaweza akaitumia. Uwe mwingine hana hata hiyo hela sikukuu, hana hata ada.
Yeah.
Yaani kuna wale watu ambao ndio maana hata tunawaambia labda waweze kupata mafunzo ya ujuzi ili aweze kupata hela ya kuweza kumtunza mtoto wake, kumsomesha, kunini. Kwa hiyo wote kwa upande mwingine pia hatulingani, japo ndo kuna ile mtu anataka kumwiga mtu fulani kwa sababu Emish anasomesha mtoto sehemu fulani, mimi wa kwangu sitaki aende 1 2 3. Mwisho wa siku baadaye unakuja
Tulisema kupanga ni kuchagua.
ni kupanga, ni kuchagua.
Uwezo wako wewe ni wa shule ya serikali.
Lazima uende
Sasa hiyo
Mpeleke.
serikali.
Matemba, mzazi anakuamini.
Mpeleke shule ya serikali.
Kiwango cha elimu atakachopata mtoto wa kwangu wa shule ya kawaida na kwako tofauti.
Yes.
Kwa hiyo hata kwenye nini soko la ajira mtoto wako atapata, mimi wa kwangu kwa nini unanipeleka huko?
Yes. Na
Yeah.
ubinadamu wetu unakamilishwa na tofauti zetu, ndio tunakuwa binadamu wa kawaida. Tungekuwa wote tunalingana hapa yani lazima mmoja aende akapande daladala ya mwingine, mwingine aende akanunue kwa mangi japo ana miliki.
Yeah. Ni lazima.
Ndicho kinachosababisha sisi tunabaki kuwa wanadamu na fungu linabaki. Kwa hiyo kuna ambao watasoma yani piga ua garagaza, hana uwezo wa kusoma mahali pengine popote zaidi ya hizi shule za serikali.
Lazima.
Na atatokea mtu huyo huyo aliyesoma shule ya serikali atakuja kumpita mtoto aliyesoma senti fulani au huko tunavyoenda watakuja kukutana wote wako UDOM, wote wako UD.
Kabisa. Kabisa.
Ndio pale sasa unaanza kutoa ushuhuda, acha bwana, route niliyoipita
Na acha.
Lakini hapo
ilikuwa sio ya kitoto.
pia kwa wazazi kuweka trust kwa hizi shule za serikali au shule ambazo zinafundisha kawaida na zile ambazo zinaonekana ni internationalized. Mimi nadhani mtoto mpaka kufaulu ana mambo mengi sana anaandaliwa.
Ndio.
Yeah.
Hata kule ambazo shule ni private, hata hizi religious schools huwa zinatenga muda kabisa kwa ajili ya kuwa motivate, kuwapa tabia ambazo zinatakiwa ziwe njema, nidhamu ipatikane. Mimi nadhani mtoto anaweza akawa katika mfumo wowote ule na akafanya
Kabisa.
Vizuri.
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 Inategemea wewe umemwandaje, kwamba kuanzia nyumbani nidhamu yake iko vipi, kuanzia nyumbani unamnenea vipi. Kuna ile unamfanyia reference, negative reference, liangalie utavuta bangi kama kakaako. Kwa hiyo mtoto anaona okay, mi mama
Au ukifeli wewe tunakupeleka Kayumba.
Tunakupeleka Kayumba.
tunakupeleka wewe. Kwa hiyo ukianza kumlebo hivyo mtoto ndo na hata akichaguliwa huko itakuwa hivyo, kwa sababu maneno yako yameshaleta uhalisia.
Kapea kwa hiyo
Kabisa.
yeah.
Kwa hiyo mzazi kama unamshape mtoto vizuri, wala haina mbaya. Cha msingi tu usifanye maamuzi ambayo hutoyaweza, kwamba
Yeah.
Kabisa.
nimpeleke shule ya milioni 6 wakati wewe uwezo wako labda ni 800,000.
Na 800,000 au laki.
Hapo ndipo utakapofeli.
Unakuja kupata ugonjwa
Yes.
Hapo ndipo utakuta yani unagombana na wakuu wa shule.
wa moyo.
Ilikuwa wiki mbili zilizopita nilikuwa naingia kwenye social networks, kuna mkono umekaa hivi, mtoto aje na ada.
Na pia shule zi
Ada.
Sijui kama mmeuona ule mkono umekaa hivi yani.
yes.
Huo mwalimu yani
Ndio asemaga ule.
Kwamba mtoto aje na ada, yani no discussion.
ada.
Na ninyi mnaomiliki hizi nani hizi shule hizi, okay, bahati mbaya hatuna mtu anayemiliki primary school au secondary school hapa.
Yeah.
Siku hizi kuna kitu kimeingia cha pre form 1, pre form 5.
Form 5.
Yaani unaona kabisa hii shule hii ipo kibiashara, inatengeneza mazingira ya kupata fedha.
Inatengeneza mazingira ya fedha.
Na kuna shule ambazo zinatamani kupata wale watoto cream. Unajua kuna watu wana akili zao tangu kuzaliwa. Unahitaji watoto 80 kuanza form 1. Unafanyisha interview watoto 1000. Unachokitafuta hapo ni biashara, hela za fomu zile na nini.
Hela za fomu zile.
Kwa hiyo kuna shule nyingi serikali na imezisajili hizi shule zote, hata hizi za private, kama ni sehemu ya huduma, yani ni mkono mwingine unaisaidia serikali kutoa elimu, lakini sasa imebadilika kuwa biashara.
Japo
Na ndio hapo unakuta pia hata wazazi wengine si kwamba hawana nidhamu ya matumizi, lakini ukweli ni kwamba ada za kule anakopeleka watoto acha kabisa.
kupeleka
Kwa pia ile lina nani zote mbili, wenye wamiliki wa hizo shule, ndio ni pale nikasema kwamba ukijipima ukiona mimi shule A siwezi,
japo
Siwezi.
acha wa kwangu wabaki shule B, alafu mpige elimu sasa. Pale nitoe mfano ambao okay, ni kwa nia njema tu. Huu ukanda wa kwetu wa Mbezi huu, nimekwambia nimekuwa Mount Moria pale muda mrefu kama mzazi, nimekuwa na watoto wamesoma pale, lakini nimekuwa kama kiongozi kwa sababu nilikuwa naongoza ile kamati ya shule. Kuna shule ya primary ya kanisa Katoliki pale St. Teresa nafikiri wanaita ni kitu kama hicho, nimechukulia tu kama mfano. Ile shule unajua haifundishi Kiingereza, lakini nafundisha kwa hizi level za shule za private. Wakati mwingine wanasimama na watoto wetu walioko sasa zile shule ambazo tunaziamini zimezunguka pale. Unajua ukija unakuta wale watoto walio wa Kiswahili wamewapiga mbali kabisa. Kwa kuna imani nyingine ambayo wazazi tunaamini, ambayo sidhani kama iko sahihi, kwamba mtoto akiongea Kiingereza kizuri unaona huyu ndo ana akili sana.
no, ana akili sana.
Kumbe Kiingereza ni sawa na Kichaga tu, sawa na Kipare, ukikomalia sawa sawa utazungumza.
Au sio?
Na mtazamaji wa ITV ambaye tuko pamoja meza huru, tuko mezani tunajadiliana na tumeona moto unavyowashwa hapa na wachangiaji wetu. Kila mtu anajitahidi kutoa elimu na uzoefu. Lengo ni madhumuni ni kuleta mabadiliko chanya, lakini pia kukutengeneza wewe mzazi, aidha kumtengeneza mtoto, lakini pia kuhakikisha unapanga mipango, matumizi ya fedha na nidhamu katika utunzaji wa fedha ili sikukuu isije ikaathiri ada. Lakini pia kama umeshajipanga vya kutosha, tumepata mawazo mbadala hapa, uwe na mfumo hata kutoa ada kwa staili yote ile, maadam tu usije ukakwama.
Yeah.
Ngoja tumalize baadhi ya message za watu ambao wametutumia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Vedasto Romani, mkazi wa Nzega, Tabora. Full respect, ila kwa sasa anasema yuko Zambia kuandaa mashamba ili nipate chakula na mahitaji ya shule ikiwemo ada.
Yeah.
Big up sana.
Vedasto anatupata yuko huko Zambia, ITV nafika huko. Asante sana. Umeona mwenzetu anaanza kujipanga mapema.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Lakini anaenda kulima mwezi wa 12.
Ya, kuna mwalimu mazao ya muda mfupi, miezi 3 umevuna na mambo yanaenda.
Zuberi Chadali Batweli anasema ise binafsi nitaanza na unga, mchele, mafuta kupikia, marage, hayo mengine yatajisumbua yenyewe. Ui, kumbe kuna kodi ya nyumba tena ada sitaangalia. Yaani mtu ashaanza kupanga. Umeona vitu anavyoviweka hivi. Yaani tayari kodi
Yeah.
Priorities zake anachagua.
nini, amesema hiyo. Anasema David Yera anasema kuandaa shamba nipate chakula na mahitaji ya shule ikiwemo ada. Huyu David mwingine huyu sio yule wa Vedasto. Huyu Morris wa Nyongesa anasema huyu ametupongeza tu, tujiulize kipi kinaanza. Naanza na kinachoanza yani sikukuu.
Yeah.
Huyu anaanza kula bata sikukuu kwanza.
Ndio naanza bata. Januari atalia.
Wengi wamesema mashamba. Huyu Isa Sambo.
Eh?
Isa Sambo huyu mdau wetu anasema mimi napangilia ada na gharama za mahitaji ya wanangu kwanza, kitakachobaki nitatumia kwa sherehe, na kama hakuna siwezi zaidi na kula kitakachojaliwa. Muhimu kujali ni afya njema tu.
Yeah. Yeah.
Kubwa ni yeah.
Kabisa.
Huyu ndugu yetu Isa Sambo mpenda amani Dodoma huko.
Mm.
Sambo, najua hapo unatufuatilia. Hongera sana bwana kuwa mdau mkubwa wa ITV. Amesema yeye ataangalia ada.
Kwa kweli kikubwa
Yes.
Kipaumbele chake
ni afya.
Yeah.
hicho. Hebu tuangalie hali ya uchumi.
Wow.
Hali ya uchumi na hali ya maisha. Kila mtu sasa hivi wengi wanalalamika.
Mm.
Lakini wapo ambao yani kuna watu sasa hivi wewe wakati unalalamika wao kwao ndo burudani.
Kuna mwingine anafurahi.
Wanatumia fursa ya kulalamika kwao kwako wao wanaingiza hela.
Yeah.
Hebu tuchukulie sasa malalamiko ya wengi. Hali ya uchumi sio hali ya uchumi, maisha si nini, hela tunaitafuta kwa mbinde. Hii inawezekana ni sababu pia ya kuto kufanya maandalizi mazuri ya ada na sikukuu, ama mzazi anaona nikikipata hichi, hebu bora nimwagilie moyo, nipunguze machungu haya. Hiyo ada itakuja yenyewe. Unasemaje?
Sasa unamwagilia moyo afu mwisho wa siku bado unabaki tu pale pale. Ni kitu ambacho akiweza.
Anasema bora hivyo. Yaani bora nifaidi sasa kuliko kusubiri huko, mtoto atajisomesha mwenyewe huko.
Hapana, akiweka hivyo anakuwa anakosea. Beta yani kuweka mikakati. Yani changamoto sasa hivi ni kubwa sana kwenye swala la kiuchumi. Nikiangalia hiyo changamoto mimi kwa upande wangu nimeibeba sana sana, yani tena sio kidogo, na ndio maana katika chuo cha EMISH Training Center tumeruhusu, yani ile kwa mfano mtu unakuja na ada yako unaingia na 20,000, hiyo ni kwa sababu ya changamoto ya kiuchumi. Tumeona kabisa jamii, kuna watu wamemaliza form 4, wamemaliza kidato sijui cha 6, hawajapata ajira, mwingine hajafanikiwa labda kusoma, hajapata ajira. Je, tumfanyie nini huyu kijana ili aweze kujikimu kimaisha, ili aondokane na ile hali ya umaskini? Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo huwa nafanya, naangalia kule nilipopita, Mwenyezi Mungu amenisaidia labda mpaka kufikia hapa niko, nimefanikiwa 1 2 3, ninaweza kuwasomesha watoto wangu, ninaweza kulipia kodi labda nini, vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo najiangalia nilikopita, ngoja niwape, niwaamshe wenzangu mapema, kwa sababu kama mimi niliweza kumaliza form 4 na nikaingia labda kwenye sekta ya urembo, nikajifunza mambo ya makeup, kusuka, kubana nywele, mwisho wa siku ninaona okay fine. Na wewe ambaye tayari labda umeishia form 4, umeshindwa kuendelea, labda hivyo hivyo una uwezo, lakini kama unataka kuendelea pia hata na elimu yako, maana kila mtu ana ndoto zake, lakini ili uweze kufikia ndoto yako ni kuna njia ni lazima upite. Hauwezi ukaifikia ile ndoto kule bila kupitia njia fulani. Kwa hivyo basi ana uwezo wa kuja kupata elimu ya ujuzi wa urembo, ujuzi kutumia mikono yake, kwa sababu hiyo sasa haimwangalii kwamba eti ni kama vile mashule mengine, labda mtu akienda kusomea udaktari anaenda sijui na division sijui ngapi sijui nini. Huku hiyo hatuangalii, huku ni tunaangalia mikono yako.
Sasa uchumi hata 20 yenyewe kuipata kazi.
Yeah.
Yaani uchumi wenyewe ngumu hadi 20 kuipata shida.
Hapo sasa ndio changamoto.
Hali ya uchumi pia inategemeana na lifestyle ya kwako.
Kuna mahali ambapo inafika unakuta uchumi wa nchi nzima umeyumba kwa sababu fulani fulani. Let's say hapo nyuma kuna wakati tulipita uchumi ulikuwa unaenda tukakumbana na kipindi cha corona.
COVID, yeah.
Ile ni jambo ambalo serikali haikujipanga kwamba itakutana na hali kama, kwa hiyo kila kitu kinabidi kibadilike mpaka wewe hata mfumo wako wa maisha, hilo moja. Lakini pia kuna hali ya uchumi inabadilika kutokana na mfumo wa uongozi uliopo kwa wakati huo. Kwa pia lazima ujue kwamba sasa hivi tupo kwenye majira haya, maisha yetu yanatakiwa yawe hivi.
Basi na shule zinatakiwa ziwe hivi. Mbona zibadiliki?
Na shule zinatakiwa, kuna zipo zilizobadilika.
Mbona zibadilishi mfumo huu?
Kuna shule zilifika mahali kwa mfano ule wakati wa COVID ule, hakuna mtu anayetoka kwenda kazini, hakuna mtu anaye nini, yani hali imebadilika. Serikali yetu kuna mahali ifike, ndio sababu nikasema kuna mahali ifike kwamba yani wakiamua jambo liamuliwe na lisimamiwe. Kwa mfano serikali huwa inakataa tuition. Ukiwasikia wote wanapiga kelele, lakini unakuta kuna shule zinafanya tuition na serikali yetu ipo tangu huku chini kabisa. Kwa mfano sasa hivi naongea hichi kitu cha pre form 1, pre form 5. Hatuna syllabus ya namna hiyo Tanzania. Na serikali inajua, na viongozi wengine wa serikali wana watoto wao wanawapeleka, yani mtoto ameandikwa aanze shule Januari, lakini anabanwa sasa hivi, yani tunavyoongea sasa kuna watoto ambao ni wa form 1 Januari wako kwenye hayo mashule, wako boarding sasa hivi,
Januari.
Na wamelipa.
wataletwa kwa wazazi wao labda tarehe 18 20 kuelekea Christmas, na wanalipa, analipa ile ada ya pre form 1 ambao hiyo sina hakika inaendaga wapi, ni walimu wale wanaofundisha wanakula, ni wenye shule sijui.
Christmas.
Lakini sasa kuna vitu kama hivyo, jicho la serikali lilitakiwa lione na linatoa tu order kwamba hatuna kitu cha namna hiyo.
Hapo
Matemba, elimu yetu ni elimu huria.
Ni elimu huria, ndio
Sasa tunawabanaje?
tuna serikali ipo kwa sababu pia ya haya mambo. Serikali haiwezi kufanya kila kitu, ndio sababu inaachia hao watu wengine wanaowasaidia kwenda, lakini usipo wa limit hata petroli
Ngoja utangaze namba ya simu. Tutaenda vizuri, tutangaze namba ya simu kwa sababu watazamaji tuwape nao fursa kidogo. Mtazamaji unaweza kutupigia simu kuanzia sasa, namba ipo kwenye runinga yako 0767444701, 0767444701 ndio namba ambayo utapiga hapa studio. Lakini tafadhali nakusii ama nakuomba ukipiga simu hebu punguza kabisa sauti ya runinga, ipunguze, imute. Alafu tusikilizane kupitia simu yako. Ukiacha manake utakuwa na mwingiliano wa kelele, sauti haitasikika na Watanzania duniani pote, si Tanzania tu, wanahitaji kutusikia. Ni mada muhimu sana na wewe maoni yako ni muhimu sana. Unaruhusiwa kuuliza swali lolote hapa. Namba iko kwenye runinga kuanzia sasa. Matemba alikuwa anaongea.
Yeah, nilikuwa nasema kwamba hata serikali yani ndio speed governor yetu ya vile vyombo vyote ilivyovipa nafasi ya kutumika badala yao. Hebu fikiri watoto wote walioko shule za private wote wangekuwa wako government school, kwamba hatuna shule ya private. Tunafikiri serikali ingekuwaje kwenye mahospitali na wapi na wapi. Kwa serikali inaweka tu limit kwamba tumekupa hii ya shule, lakini piga ua garagaza, ada isizidi hapa, hiki hakitakiwi shuleni, hiki hakitakiwi. Wakisema serikali, wanasema serikali yetu inaweza ikasema, alafu baada ya miezi kadhaa unakuta hao sasa, unakuta pia kwa sababu wamesema uhuria na nini, unakuta wamiliki wa shule.
Samahani kidogo Matemba, tutakuwa tunakata sasa kwa sababu tusharuhusu simu.
Yes. Yeah.
Si tumeongea na watu wape nafasi. Yohana Pasco kutoka Iringa, tafadhali karibu sana.
Asante sana, asante sana. Habari ya hapo kaka? Halo.
Nakusikia Yohana.
Ndio, habari ya hapo.
Hapa salama tu, karibu.
Asante sana. Mimi bwana Sando Temba ni kushukuru sana kwa ajili ya mada nzuri na wageni wetu hapo.
Ndio. Naam.
Nimeweza kuelewa vizuri sana na ni mmoja kati ya wazazi ambao wanafikiri kupeleka watoto wao shule. Mimi nashukuru sana kwa ajili ya mada hapo nzuri sana, na wazazi tumekuwa na hiyo kasumba ya kujisahau na sikukuu badala ya kuweka kipaumbele kwa ajili ya kupeleka watoto shuleni, na badala yake kuanza kuwachukia walimu, kuwachukia wakuu wa vyuo.
na wakuu wa mashule.
Unafikiri sababu ni nini Yohana Pasco mpaka wazazi wanajisahau na kuweka kipaumbele kwenye sikukuu kabla ya ada?
Nafikiri ni kuto kujua nini maana ya umuhimu wa shule, wa elimu. Umuhimu wa elimu umesababisha wazazi kubweteka na kuto kutia kipaumbele juu ya elimu na badala yake kubweteka na sherehe. Sherehe, mimi niungane na mjumbe mmoja hapo ametia SMS hapo, nimemwelewa sana kwamba yeye anafanya kile ambacho amepata. Kwa mfano kwamba yani yeye kama hajapata hela ya Christmas, ana hela imeishia kwenye masuala ya sekondari, kulipa ada, basi yeye anatulia na kile ambacho amekipata, wala hangaiki na masuala tena ya sherehe.
Tunashukuru sana Yohana Pasco, tunaamini wewe pia mchango wako wa Tanzania umeusikia. Baki nasi mpaka mwisho wa Meza Huru siku ya leo. Asante sana.
Asante sana.
Wasalimie Iringa. Haya, tulikatiza kidogo.
Yeah.
Ameunga mkono kwamba unaangalia cha muhimu alafu
Ndicho unachokifanya.
Yes, ndicho unachokifanya.
unakifanya.
Sikukuu
Ulikuwa unataka
Nilikuwa niko na mdau mwenzangu hapa. Unajua wakati mwingine jambo linaweza likafanywa kwa nia njema sana, ila wanasema kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo.
kenge wako.
Hii pre, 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 unajua pedagogically ni kwamba ni kitu ambacho kinafahamika kielimu kwamba kuna watu wanajifunza kwa kurudia rudia, learning by repetition, iko tulisoma wakati tunafanya degree zetu. Kwa unaweza kukuta mwingine hawezi kwenda na ile speed ya kwanza, yaani anahitaji kwanza apate kitu mwanzoni, alafu akikifanya kama kwa kurudia anakuwa yuko very perfect. Mwingine ni fast learner, the moment unavyo introduce kitu ana grasp hapo hapo. Kwa sasa ndio maana kuna pre-entry, kuna pre-season hata kwenye mipira hii kwa maana ya hali ya hewa kuweza kuijua mwanzoni, kuna pre-form 1 kama anavyosema. Lengo kubwa ni kuangalia wale watu ambao pengine mfumo wanaoendea unaweza usiwe rafiki kwa haraka, kwa hiyo wanaanza kuexpose taratibu. Kwa mfano tunazungumza
kwa hapo unaenda tofauti na Matemba hapo. Yaani unamjibu Matemba.
no, najaribu
Actually anajaribu kuitetea ile pre
kuitetea kwamba lengo hilo mpaka kimitaala, yani kielimu iko sawa, kwa sababu kujifunza kuna tofautiana.
Kuitetea pre. Okay.
Wengine wanajifunza kwa kurudia rudia sana, learning by repetition, ni scholars wamesema hivyo. Lakini pamoja na kwamba hiyo mifumo inawekwa, ndio kuna wengine sasa yani wanachukulia kama ni business wise.
ni business
Kwa hiyo lakini lengo la kwanza mimi nadhani lilikuwa ni sahihi. Huyu mtoto amejifunza, kwa mfano hii medium of instruction, kwa upande wa lugha masomo yote kajifunza kwa Kiswahili, isipokuwa Kiingereza tu ndio amejifunza kwa Kiingereza, na wakati mwingine kinafundishwa Kiswahili darasani. Anakwenda kule means of communication everything ipo kwenye Kiingereza. Kwa hiyo mwingine ile miezi mitatu kuna namna fulani ya kujiexpose. Kama atapata mwalimu mzuri akamwelekeza, wakadramatize, wakafanya debate, akaanza kutumia Kiingereza akiwa anafundisha, atakapoingia form 1 aweze akachekwa, wala hawezi kuona kigeni. Biology tulijifunza ni hivi branches, nilifanya na mitihani. Anakopi kwa sababu alifanyaje? Alijifunza awali. Kwa hiyo nature ya watu wanaojifunza pia ina determine sana huyu mtu aanzishiwe mapema au aende na spidi ya kwanza.
Sasa hiyo nia njema ipo kweli kwa vyuo vingi na kwa
Nia njema inaweza kwa
kwa
shule nyingi?
ndo tunakuja kwa mheshimiwa
shule nyingi.
Yes, Matemba na mashaka.
hapa. Wengi tunakuja pale kwenye ule msafara wa mamba, kenge nao wamo. Lakini kama mtu imetoka maono yake ilikuwa ni kusaidia jamii na ana lengo la kuwasaidia watu, actually anafanya kwa nia.
Sasa Matemba, tufanye nini?
We have these government schools ambazo sasa hizo hazina hizo pre na tunachotaka, okay, tunaweza tukatofautiana, tunampeleka mtoto huyu, huyu anapeleka kwa, lakini mfumo wetu ni mmoja.
Pre.
Unampeleka mtoto kama sasa hivi wanaojiandaa kuingia kwenye shule za serikali wote wako nyumbani. Wanaojiandaa kwenda private schools sasa hivi tunavyoongea wote wako shuleni. Kukava ile nafasi iliyomalizwa form 4 unapeleka watoto wa pre form 1. Kwa hiyo lile pato la shule liko pale pale. Nakubaliana wewe kwa kwamba huenda mwanzoni lengo lilikuwa, nia ilikuwa njema, lakini hii ya kusema kwamba kwenye mwezi mmoja, miezi miwili kwamba utakuwa tayari umeshaweza kujua Kiingereza na nini, Kuna kitu wanaoingia chuo kikuu wanaanzaga na orientation ya kuonyeshwa hapa hapa.
Ni njema.
Na shuleni kule si mna muda, mko na watoto wakati wote. Unaweza mkasema hawa, na sisi tuliosoma zamani huko tulikuwa tunajua kabisa hawa wakitoka hawa labda hawa 10 wanabaki kwa sababu ni hawa wa kuelewa taratibu, wa kuvutwa, kupelekwa. Yaani sasa hii ya kulipiwa ada, na unalipa ada unajua mpaka accommodation na nini na nini ya kulala
Yaani hofu ya Matemba ni kwamba hivi hizi shule na vyuo vinadili sana na fedha. Yaani unajua unaweza kumshawishi.
Unahisi ni fedha.
kuliko inachotoa.
Yaani unaweza kumshawishi mzazi kweli asema yes,
Yes.
Na hapo
basi weka kiwango kidogo, si wa kwako yule mwanafunzi. Lakini sasa kwa nini unaweka kubwa, unaweka mbwembwe nyingi nyingi? Hii ndio inatia hofu.
Au ofa, kwamba ofa ya wewe kumleta mtoto wako shuleni
Hapo kwenye
Sema hivyo ya.
kwetu tutamsomesha miezi 2 kumwandaa kuanza form 1, kumwandaa kuanza form 5.
Yeah, kwa kweli.
Okay, unaweza ukajitetea kwamba wanafundishwa Kiswahili kuingia nini na ile pre form 5, na wenyewe si walikuwa wanasoma Kizungu miaka yote 4, ile pre form 5 wanaenda kujiandaa kufanya nini? Kwa kuna element ya biashara ndani ya hiyo huduma.
Okay. Hiyo ni neno. Hebu tusaidie na nyie pia kwa mtazamo wenu tutaona mnasemaje. So lengo ni kuwasaidia watu.
Ndio.
Inawezekana kila mtu ana njia yake.
Yeah.
Brothers Academy mna njia zenu za namna gani kuwafanya watu rafiki, Emish mna njia zenu. Lakini hebu tuchukue kwa ujumla, ni madai gani hasa ambayo ya msingi wa wazazi wanakuja nayo baada ya kula bata sikukuu iko nani?
Yeah.
Ili kwanza wajue, kwanza pia walimu watajua nini, wajue hii fix, lakini pia hata sisi tuwasaidie wazazi kwamba hii changamoto kumbe tushastukiwa hii sasa. Tuanze kujiandaa mapema. Ipi labda mtatuambia wote kwa uzoefu wenu, hebu tuambie.
Hebu anze kwa sababu alishauri.
Yani mimi kubwa ambao ni wimbo, wazazi kudai kwamba wana watoto wengi.
Wimbo.
Yeah.
Yaani nakwambia na mwanangu anaanza kulisti, mwingine sijui anaingia la 7, mwingine sijui uko form 4, mwingine sijui uko, yani watoto ndo wanakimbiliwa sana. Mwalimu, mimi sisomeshi mmoja, niko huku niko huku niko kule, kwa hiyo shule fulani pia nimepeleka nusu na nusu, nisikilize. Sababu kubwa wamesingizia uzazi, ambao unaweza ukawa ni sahihi ama unaweza ukawa sio sahihi. Na ukiangalia hapo wanaosema kama ni sahihi inaweza ikawa ni 20%, 80 unaweza kukuta ni kudanganya ili uweze tu kumpa nafasi mtoto aingie aende kwa yale mazoea.
Ndio ile tulio.
Sasa ndo narudi pale pale.
Yeah.
Wewe umeshaona kwamba huyu alikisema mwaka jana, lakini mwaka huu anakirudia, imeshakuwa ndio tabia yake, utamzuia. Mtoto atarudi wapi? Nyumbani. Ninachoumia mimi kama mtaaluma wa Brothers Academy, utakuja kuilipa
Okay, samahani, utaendelea. Winnie kutoka Shinyanga. Winnie, karibu sana.
Nawasikiliza sana hapo studio. Mimi nachangia kwenye hiyo hoja ya wazazi kutokulipa ada shuleni kwa watoto. Kwa mfano kama haya masuala ya sikukuu mwezi wa 12, mara nyingi sisi wazazi tunakuwa tunatanguliza sana masuala ya sikukuu kuliko ada za watoto. Mimi nawashauri tu wazazi wenzangu, masuala ya sikukuu yapo tu, unaweza ukafanya sikukuu siku yoyote, hata kama sio siku ya Krismasi. Cha msingi upeleke watoto shuleni, tusiendekeze sana masuala ya sikukuu. Sikukuu zipo tu, utakuwa na watoto vizuri tu, tuachane na masuala ya starehe nini. Haya masuala kwa kweli wazazi tuyaache, cha msingi kupeleka watoto shule.
Na hawa wazazi ambao wanasingizia hali ya maisha, Winnie, unazungumziaje?
Hali ya maisha,
Wazazi wengine wanasema hali ya maisha ni ngumu, hela sasa hivi haipatikani, sababu lukuki. Unawazungumziaje wao?
masuala ya maisha sawa ni magumu sasa hivi, hali ya uchumi ni ngumu, lakini mimi wazazi wenzangu nawashauri kwamba tuwe tunatafuta hela kidogo kidogo, unalipa hata kuanzia mwezi wa 6 hata mwezi wa 7, unakuwa unapeleka kama hata 100,000, umepata 250,000, unapeleka ili kusudi kupunguza makali ya ada ya mtoto. Kama unaona kwamba huwezi kabisa kuweza kumudu hizi shule za private za kulipia, ni bora ukampeleka mtoto shule ya msingi ya kawaida ya serikali ya Mama Samia kuliko kumpeleka shule ya kulipia, halafu mtoto unakuwa unamuingiza hasara, wewe mwenyewe ni hasara, watoto wenzio wanasoma, lakini mtoto huko anakuwa anapata ile hamu ya kuenda shule, lakini ndio hivyo wewe mzazi, lakini muda mwingine ulikuwa unalewa tu, ulikuwa unapenda tu kupamba nyumba ikae vizuri, mradi umemuona mwanamke mwenzio kanunua koti nzuri ndani mwezi wa 12, unashindwa kulipia ada za watoto. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba wazazi kama wazazi tuwe tunapeleka ada kidogo kidogo shuleni, tutamaliza tu.
Wini, kuna shule nyingine zina mifumo migumu ya ulipaji ada, shule nyingine zinakuambia wanataka hela keshi kwa mara moja. Labda shule kama hizo unawaambia nini? Unatoa wito gani? Kwa sababu kwa wazazi umesema tupeleke kidogo kidogo, lakini kuna shule hawataki. Unawaambiaje hizo shule labda kwa ushauri wako?
Hizo shule ambazo hawataki kulipa ada kidogo kidogo tuziache. Sisi wale ambao tuna uchumi wa hali ya chini tuwe tunaulizia. Huwezi ukaona jirani yako kapeleka mtoto sehemu fulani, ili mradi tu yeye umemwona yuko na hali ya juu anamudu ile ada. Tuache, tuulizie, tuangalie na uchumi wetu ukoje, halafu ndo unapeleka mtoto shule, tusikurupuke.
Wini, umetugusa kweli kweli hapa studio. So sisi tu, yani umewagusa hata watazamaji ambao wamekusikiliza. Tunasema asante sana. Naomba na mimi nikupe kongole kwa ulipo, wasalimie watu wote wa Shinyanga.
Asante na kwenu pia wote hapo studio, nawapenda kila siku nawasikiliza hapo Meza Huru.
Amina sana, shukrani.
Haya, na kwenu pia.
Pale mwanzoni nilisema kwamba pima suti yako kutokana na size
Sikia
Ya mwili.
ya mwili wako. Na ndicho alichokisema huyu mama wa Shinyanga.
Wa Shinyanga dada Wini huyu.
Yes, kwamba huwezi kujikusanya kidogo kidogo, na unaweza usipeleke hata kule shule. Unaweza ukawa na account. Kwa sema account hii ni ya ada, siigusi hata ingetokea nini. Mimi wakati nakuwa na shemeji yangu mmoja alikuwa anamwambia mdogo wake kwamba ukipata shilingi 10 tumia shilingi 7, shilingi 3 weka. Hivyo hivyo ukipata 100 tumia 30, 70 weka. Laki tumia 70,000, 30,000 weka hivyo. Na ile usiiguse kwa namna yote ile, ile ndio itakayo kuokoa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajua kabisa uchumi wangu mimi uko hivi, lakini ninatamani watoto wangu wasome kama watoto wengine. Kuwa na ile adabu sasa ya kudunduliza ile kwamba unaweka, unajua kabisa mimi nguvu yangu si ya kumpeleka mtoto private school, lakini natamani watoto wangu waende kama wale. Kuna wamama mama ntilie wanapika, wanakaanga samaki, watoto wao wanasoma private schools tena nzuri. Wale wana nidhamu ile ya kutunza kwamba hii ni ya ada, piga ua garagaza, litatokea la kutokea, hata gusa pale. Ukuti wakigombana na shule. Na hata hizi shule ni wengine wanasikiliza, anaenda pale anambia mimi uwezo wangu ni huu, natamani mtoto wangu asome, kwa mimi nitahakikisha ada yangu na ilipa hivi. Ukiwa na nidhamu ya kulipa kama mlivyokubaliana, hutakuta unagombana na meneja wa shule. Nimekwambia mimi nimekuwa kwenye mfumo huo wa wazazi na uongozi wa shule kwa karibu miaka 8. Kwa hiyo unaona anakuja mtu anasema nina watoto hawa wanne wote wako shuleni hapa. Ukiniambia nilipe at par, hata kama tunalipa kwa awamu ni ngumu. Ninaomba mimi niwe nalipa hivi. Anakuchorea ile ramani yake mpaka mwisho. Unakuta anaimaliza. Hata ikija ikitokea kikwama, unajua huyu alikwama huyu, lakini uwezo wake ulikuwa hivi. Kwa hiyo unajipangia kutokana na hali yako. Usijipangie kwa sababu dada yuko hapa ana moja mbili tatu na mimi nitamani kuwa kama yeye. Maisha yetu ni tofauti kabisa. Tukiweza kulimudu hilo, utakuta ukigombana na manager, utakuta ukigombana na shule, na unaweza ukawakuta watoto wako wako mahali pazuri tu kabisa. Na tukishindwa kabisa, tupeleke kwenye hizi shule za serikali, watakwenda tu. Asante.
Haya, kuna hoja moja aliongea hapa ndugu yangu Shilei kutoka Brothers Academy, lakini pia nadhani kuna watu wameongea. Ngoja tumsikize. Wisdom kutoka Kama, karibu sana.
Kutoka kama Shinyanga.
Shinyanga eh? Watu wa Shinyanga mmecharuka sana.
Ndio.
Karibu sana Wisdom.
Asante sana. Na mimi nilikuwa nataka nichangie hoja.
Ndio kaka.
Asante sana. Ndio. Asante sana. Ndio.
Punguza sauti ya runinga yako Wisdom, kwa sababu sauti inajirudia.
Lakini
Punguza sauti kabisa tusikilizane kwenye simu.
sawa sawa.
Twende sasa.
Changamoto yangu ni kwamba nitaka nichangie mada. Sawa sawa. Nikitaka kusema mimi ni kwamba nijitolee kwanza mfano mimi binafsi. Wakati nasoma, baba yangu alikuwa na changamoto kubwa kupitia swala zima la ulipaji wa ada shuleni. Na katika uzao sisi tulizaliwa watoto 6.
Nakumbuka watoto watatu ambao walikuwa mbele yangu walisomea vyuo vya walimu na wengine mpaka vyuo vikuu wakasomea udaktari, lakini waliweza kuajiriwa na serikali wakati sisi tunaendelea kufanya nini? Kusoma. Changamoto kubwa iliyopo sasa inanifesi mimi mwenyewe binafsi. Hapa nilipo na watoto 12. Watoto wanne wamemaliza chuo kikuu na wa kwanza na miaka 6 kama amemaliza chuo kikuu hajaajiriwa. Kuna mwingine na miaka 3, mwingine na miaka 2, na mwingine na mwaka 1. Na wengine wamemaliza chuo cha walimu Kilosa, leo wana miaka 3 hawajaajiriwa na bado ninazaa. Na mpaka sasa hapa na watoto wengine wanasoma shule za English medium na wengine wanasoma shule za serikali za kawaida, lakini bado inakuwa na changamoto kubwa sana katika swala zima la kulipa. Nimejitetea mpaka nimekuwa ni muongo, nimekuwa ni tapeli, na wakati hawa watoto wangu wengine wamemaliza chuo kikuu wapo tu nyumbani wamekaa, kazi hakuna. Imekuwa ni changamoto. Sasa mimi naweza kusema kitu kimoja, wakati mwingine tusilaumu hao watu wamiliki wa mashule, tuilaumu serikali. Hawa watoto wetu wapate ajira waweze kutusaidia na sisi wazazi.
Lakini serikali haijakwambia uzae idadi ya watoto wengi namna hiyo.
Ukuzani wajibu.
Basi nakusomesha wajibu.
Ndio ni wajibu. Sasa ndio changamoto kwamba tunapowasomesha hata watoto wenyewe hawapati ajira.
Haya bwana, una jingine Wisdom ili tu
Tunasomesha mtoto ili kusudi baadaye mtoto alete manufaa kwa wazazi, lakini matokeo yake watoto wamekaa tu majumbani, ajira hakuna. Sasa inakuwa ni changamoto pia.
Na serikali pia haiwezi kumwajiri kila mtu. Serikali inakuandaa ili uweze kujiajiri pia. Kama wewe uko hapo umeweza kuwatunza wote 12, sidhani kama una ajira rasmi. Sasa wale ambao umeweza kuwapeleka shule pia na wewe wapate elimu ya kuweza kujiajiri, kujitegemea.
Ndio.
Jamaa na 12
12 na anakwambia bado anazaa.
bado anaendelea kuzaa.
Wisdom katufurahisha sana Wisdom.
Kweli.
Haya, umemsikia Wisdom. Kwanza umesikia kesi yake.
Yeah. Kesi yake
Lakini achonifurahisha zaidi asema watoto 12
Kesi yake
na bado anaendelea
na bado anaendelea kuzaa.
anataka kuzaa, yani
kuzaa.
Hebu
yeye
Mimi hiyo naipenda kabisa.
tuiache kwanza. Hebu saidia hiyo hoja yake. Yuko wazi, yuko huru.
Hiyo ya kuendelea kuzaa.
Yuko huru Wisdom.
Yes, acha aendelee
yuko huru kama anavyosema
Na Shinyanga kule wanapiga kazi.
kuzaa.
Kwa hiyo hoja yake ya msingi kwamba umeona kwamba tusilaumu tu, lakini watoto wameshasomesha ndio, kalipa ada, ajira hakuna.
Kabisa kabisa. Yes.
Hebu tuzungumze kwa ujumla sasa wakati tunataka
Na ndio maana sasa tukija kwenye upande sasa wa ajira, maana
Hebu tuone hili tatizo linaweza kutatulika hili, Emi. Kwa vyovyote vile, chukua mawazo ya Wisdom, chukua mawazo ya nani hapa kwa ujumla. Hii issue ya sikukuu, ada, kulabata, maisha mengine, kujiandaa, nidhamu ya fedha, inaweza ikafika pale tukatulizungumzie tena.
inawezekana. Kikubwa pia ni kujitambua, kujituma. Kingine pia kuto kukata tamaa kulingana na changamoto yako, basi uliopata, sijui una watoto kadhaa, sijui ndo moja mbili tatu, basi ndo ukakaa ukasema serikali nisaidieni, wanakusaidiaje? Yaani ukiwa tumekaa ni lazima upambane, utoke. Na ndio maana kuna vyuo vyetu kama hivi vya kujifunza ujuzi, sasa mambo ya urembo. Unaona kabisa umesoma mpaka kidato labda cha 4. Umeona umekaa tu nyumbani, labda bahati mbaya hukufaulu, njoo jiongeze.
Kubadilisha mfumo wa elimu.
Njoo upate ujuzi wako wa urembo. Umejua labda kufanya makeup, umejua labda mambo ya decoration, yale mambo ya kupamba kumbi za sherehe mbalimbali, umejua hivyo vitu. Ukijua vitakusaidia wewe kuweza kujikimu. Kama labda umewasaidia, labda umemsomesha watoto wako, unaona kabisa nikimpeleka labda EMISH Training Center akipata ujuzi wa 1 2 3 atasaidia labda kusomesha na wale wengine. Kwa hiyo unaangalia sasa, hebu ngoja huyu hapa nimpeleke sehemu akapate ujuzi wa 1 2 3. Kwa hiyo kikubwa kuendelea kupambana, kufight mpaka mwisho wa siku tuweze kufikia sehemu fulani.
Okay, Emish, inawezekana tusipate tena muda wa kuongea nawe kama maana tumekufaidi pia hapa, maanake umeelimisha watu.
Ndio.
Tukitaka kukupata tunakupataje? Ofisi yako na namba yako ya simu, watu waweze kujifunza elimu mbadala. Maana Wisdom umesikia watoto wake wamesoma sana, lakini wanasubiri ajira kuajiriwa.
Okay. Yeah. Kwa kweli kama anatafuta watoto wake kupata ajira, tunamkaribisha sana EMISH Training Center aweze kuja kupata mafunzo ya urembo, mambo ya kusuka, mambo ya makeup, mambo ya kutengeneza mawigi, kutengeneza amini kucha, yani ni beauty Kiujumla. Kwa hiyo anapokuja katika mafunzo haya na ambayo tunafundishwa ndani ya miezi 3, mwezi mmoja feed, akimaliza pale kupata ajira, yani kujiajiri mwenyewe, yani ana uwezo kwa sababu kuna fursa nyingi sana kwenye upande wa urembo, anaweza kujiajiri mwenyewe.
Kujiajiri mwenyewe. Taja namba tukusumbue.
Namba zetu ni 0672 28 34 34. Tupo Dar es Salaam, Sinza Mapambano.
Mitandao ya kijamii?
Unaweza kutembelea peji yetu ya Emish Training Center uweze kuona vitu ambavyo tunafanya. Tuna peji tofauti tofauti, ukiandika tu Emish utaona peji kadhaa zimekuja: Emish Training Center, Emish Hair, Emish Beauty Spa.
Asante.
Yes.
Asante, zimekuja hizo. Kwa hiyo wale ambao wanataka ajira mbadala ya kujiajiri, hiyo.
Yani waje Emish Training Center moja kwa moja.
Waje Emish
Twende ndugu zetu Brothers Academy, tutamalizia na Matemba.
Brothers Academy, sisi tunawakaribisha watu wote ambao hawakuwahi kupata elimu ya sekondari. Kuna mtu ambaye saizi amefeli mtihani wake wa form 4 miaka 2 nyumbani, anatamani kutengeneza cheti chake, ujuzi ataupata vizuri sana, afu kuna kipindi atataka kujiendeleza sasa kufanya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo Brothers Academy tunao ushauri, lakini pia tunawapenda sana kwa habari ya ujuzi. Kuna computer course, waje, atafanya computer course kwa muda fulani na ataenda atajiajiri na vitu kama hivyo. Tunawakaribisha sana Brothers Academy.
Unahisi li tatizo la kuchanganya vitu sikukuu na ada linaweza kuishaje?
Linaisha kwa nidhamu. Nidhamu ya pesa ambayo utakuwa nayo, lakini pia set priorities kwamba hii ni ya shule ya shule, hii ni ya bata bata. Ukiona haviwezi kumiti, leave one choose another. Hivyo tu.
Okay. Namba simu ushataja. Mitandao ya kijamii 0717.
0717 280 669.
Okay.
0717 280 669.
Tunakwenda kwa mzazi Lameki Matemba.
Baba
Unaweza kutoa hitimisho, lakini pia tunakupataje? Na unaweza kutaja pia kazi yako nyingine pamoja na elimu.
Yeah, kabisa. Kabisa. Moja, hitimisho linawezekana likapatikana, though linaweza lisiwe ni utatuzi wa karibu sana, lakini kama tulivyosema, ukiwa na nidhamu ya matumizi ukaweza kupanga mambo yako, hili linaweza likaisha kabisa. Peleka mtoto wako pale ambapo unapamudu. Ukipeleka pale ambapo unapamudu, ukawa na nidhamu ya matumizi yako, hutagombana na mtu yoyote. Watakula, watakunywa, watasoma kwa size ya uwezo wako wa elimu. Na ndivyo Mungu alivyotutengeneza. Mimi ni mjasiriamali, mimi ni mneni. Wakati mwingine tunakutana kwenye masherehe huko kama Master of Ceremony, wananiita MC Matemba, mjoli wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukanipata pia kwa mitandao ya kijamii kwa hiyo hiyo MC Matemba kwenye Facebook na kwenye Instagram, lakini kwa namba ya simu ninapatikana kwa 0713553569. Hiyo ni Tigo, na 0767 kwa Vodacom, namba hiyo hiyo 553569.
Tumsaidie kidogo Wisdom, neno la mwisho.
Yes.
Kidume yule wa Shinyanga.
Yes, hata mimi nimependa kama na 12 na mke wake ana uwezo wa kuendelea, uso wa Mungu uende naye, amjalie awasomeshe vizuri.
Kidogo.
Ni ngumu sana dunia tunayoishi leo ukutane na sisi Sunday watoto watano tunaona yani tumepigana, si kawaida. Sasa mtu ana 12 na bado anaweza
anataka kuendelea.
Au sio?
kuendelea, huyo ni special man.
Basi mimi nawashukuru sana ndugu zangu ambao mmekuja. Asante sana Emishi Mwakisale kutoka Emishi Training Center Sinza Mapambano, na mimi nitaendelea kukutumia. Hongera na maandalizi mema ya graduation ya kituo chako. Asante sana Lameck Matemba, tumekutumia vizuri kabisa, tutaendelea kukutumia ama MC Matemba maarufu, shukrani kwa kuja. Lakini Mjoli wa Bwana maarufu hiyo.
Joli wa Bwana.
Asante sana Shilei Kasim taaluma kutoka Brothers Academy Banana Ukonga, nakushukuru sana kwa kuja bwana.
Asante sana.
Msalimie Rosaura. Asante sana mtazamaji, tunakushukuru pia wewe ambaye umeshiriki pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, ambaye pia ulitupigia simu.
Zimefika.
Asante sana Yohana Pasco kutoka Iringa, Winnie Shinyanga, asante sana Wisdom kutoka Shinyanga, na ujumbe umepewa kwamba maisha acha yaendelee, somesha, lakini pia watoto watajiajiri. Meza huru ya leo tumeishia hapa. Mada tulikuwa tunazungumzia sikukuu au ada, tumejua mengi. Baki nasi ITV Super Brand, habari ya dunia. Kipindi hiki pia utakikuta kwenye YouTube ya ITV Tanzania. Asante, alamsiki.